Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida. Freshi barida. Barida.
Ya vipi vipi watu wangu, it's your boy Foreman aka the Baba Yao aka the Voice Killer aka Urambua, tuko ndani ya show bab kubwa, yani show ambayo inakwenda kwa jina Bonga na msanii Foreman, na leo niko na bonge la star, yani fresh fresh, yani fresh barida, yani jamaa ametoka Afrika juzi juzi. Alipokuwa ameingia Afrika, it was like I've never seen this man, yeah? Airport peke yake umengojewa, Umengojewa kutoka unashuka hivi kwa ndege watu na wewe ukifika nje unaona security hata ya Konde Gang kidogo, security ya Diamond kidogo. Wacha ajiintroduce atuambie anaitwa nani na anafanya nini na kwa nini leo atatuambia kwa nini amekuwa star mkubwa kutoka nchi moja ya East Africa kwa jina Burundi.
Ni aje, ni aje.
Ongea na sauti bana, wacha kujifanya mpole, tunakujua.
Yo, what's up? What's up? It's your boy Breezy Easy. Wananiita Mr. The Don au ukiniita Don Brighter hujakosea. Ukipenda uniite Mr. Yagwa. Naishi Mr.
Yaga.
Afrusa ndo maisha yangu. Just me. Mi nafanya mziki na nafurahi kila wakati nitapokuwa niko na watu kama wewe kila Foreman hapa.
Ngoja kwanza, unajua huyu jamaa mpaka anataka kunigeuzia interview ikuwe yake. Oh, hii ndio uzuri ya Breezy.
Eh?
Psych kama psych.
Kabisa nambe. Mzuka.
Ngoja kwanza tuanze from way back. Kwa nini watu wakakuita Don Bright?
Kiukweli kwa nyuma mimi nilikuwa naitwa DJ Dog B. Na watu wengi hapa wanajua kwa hilo jina la DJ. Lakini nilivyokuwa kimziki kuanzia mwaka kama 2010 na uchafu huko, nikaona nijiite tu jina langu ni Bright, jina la uzazi kabisa la ukweli.
La kuzaliwa.
Na Don inamaanisha gift. So Bright mwanga, ina maana ni mwanga ni gift ya mwanga. Ina maana mimi nakuaga, so nikaona kwamba nikiambatanisha nikiwafanya kwa Kiingereza, Don ni Kifaransa, lakini kiukweli mi jina kabisa kabisa ilikuwa ni Ngabire, ndo middle name yangu.
Oh, okay.
So nikabadilisha nikachukua hiyo Ngabire nikaweka kwa French ikakuwa Don. Alafu Bright nikaifanya brighter tu, mwanga tu kama kawaida.
Breezy.
Breezy man.
Breezy easy.
Yeah.
Mr. Yaga.
You already know.
Hey, juzi ulikuwa Burundi.
Kabisa.
Tell us about Burundi. Ni nini haswa ilikubamba? Maanake tuliona ulikuwa na show.
Burundi man, Burundi mimi nishaenda Burundi mara, I think ni mara 5 sasa. Lakini kila siku nikienda naona mabadiliko. Nikimaanisha katika nchi yenyewe peke yake na pia katika jinsi mafenzi watu wanavyonipokea inakuwa ni fresh. Lakini sasa hii awamu hii, it was a little bit different. Unaona, ilikuwa kidogo kuna utamu zaidi, unajua, kwa sababu ni kama mtoto anaenda, ilikuwa ni naenda kwenye show inaitwa Diaspora Coming Home. So Homecoming Diaspora ilikuwa ni kitu kizuri kwangu kwa sababu mimi ni diaspora na naenda na nimeshinda Diaspora Artist of the Year ya Dikobu. So kwenda pale ilikuwa ni furaha sana. So watu wakafurahi, nikaenda nikafanya show, ilikuwa imebamba sana, bamba sana.
Bonge la security.
Hiyo kawaida.
Eh?
Security, si unafaa kupewa security. Unasema unafikiri unatembea, watu wanasikia kwamba umewini gari ya 35,000 za dola. Sasa wanafikiri kwamba unatembea nazo mikononi.
Milioni 3.5 Kenya.
Na hapo sasa aya, unakimbizwa.
Hiyo ukipeleka Burundi. Hey!
Iko kama milioni 120 hivi.
Wa. Ukatoka Burundi ukapiga show, nikakucheki huko kwenye streets. Ma interview zote, radio zote.
Kabisa. Sana bro, ilikuwa blessing.
How was the feeling?
Ilikuwa blessing sana. Unajua ukishafika kati, sio kusema kwamba eti nimeshafika level juu sana, lakini ukishafika sehemu, kuna sehemu unafika ukiona watu bado wana ile upendo na wewe. I've been in this business for a while. Na ninavyozidi kuona mafans wanazidi kuwa wengi, naona kama bado ndo naanza.
Yeah, unaona uko mchanga.
Mimi naona mziki ndo naanza. Hivi ndo naamka. Ndo naanza.
Sasa hii ndo niko napiga hodi hodi ili niweze kufunguliwa niingie. So na ukiona bado mapenzi yanaendelea.
Yaani wewe ukikuja Arizona bado watu wanakuangalia kama Don Bright ni mtu ndiye anaanza. Ukienda Burundi,
Pote ni hivyo hivyo, nakaa kama vile ndo naanza.
ngoja, hapana bana. Uko Burundi si kuanza bana.
Eh?
So tofauti ya Burundi na Arizona, unaweza ukatuambia mafans tofauti wa mafans ambao wako Afrika na mafans ambao wako hapa?
Kiukweli kwa sababu sisi wote hata upande wenu au wasanii wengine hata au wakubwa wakubwa wa Afrika, nyumbani ni nyumbani bro. Na maana hata hapa watu wako busy, hata kama unaweza kuwa na mafenzi, tuna wafenzi, lakini wako busy na makazi zao, lakini huko nyumbani unaona mapenzi kweli, mapenzi kabisa ya ukweli.
Watu wanapiga masaa.
So it was a love, it was a love kiukweli. Nilikuwa naona kwamba watu wananifurahia na everything is good and yeah.
Ukatoka Burundi ukaingia Kenya.
Kabisa.
Kenya ilikuwaje msee?
Ah, man. Kenya tena niweze sema kwamba mimi nina nyumba nne. Ina maana nina four homes.
Bibi wanne. Oh.
Nyumba nne, four homes. Nina kutoka Tanzania nikaja Marekani, nikapewa Burundi, nikapiga Burundi, nikaja Kenya.
Ehe. Kenya.
Na maana hizo sehemu zote nne na nikifika nafika tu niko home ya.
Ni nyumbani. Mimi nakwambia uliingia Kenya wakati Kenya ilikuwa iko na msukosuko kidogo, mpaka nilikuwa naogopa. Nilikuwa kila siku lazima nipige simu niangalie Yagwa anaendeleaje, kwa sababu uliingia wakati watu walikuwa wanafanya election. But did you like it? How was it? And how can you say was your experience ukiwa Kenya, and especially when people were voting?
Kiukweli niseme ukweli kwamba hii awamu ya Kenya election imenifunza kitu kwamba anything is possible kwa Waafrika. Unajua watu wote tunajua kwamba Afrika, nchi yoyote ile ya Afrika, tuseme kwanza nchi yoyote ile ya Afrika, pakikuwa na uchaguzi lazima vurugu, lazima vita.
Vurugu, vita. Kwanza Kenya watu walikuwa wamengojea sana.
Unaona Kenya watu wengi walikuwa wanafikiria kwamba hii inajirudia 2017, unakumbuka huko watu walikuwa wanadhania kwamba ni hicho kipindi au huko nyuma elfu mbili na ngapi, elfu mbili na kumi na saba, ndio ilikuwa balaa, kwa sababu nakumbuka hicho kipindi kuna watu walikuwa wanafaa kuja Marekani, ndege ikaahirishwa, funga airport, nasema hii balaa.
Ehe. Hiyo 2007, 207. Yes. Ehe. Kila kitu.
Lakini mara hii bro, hata kama walifunga masoko, kwa sababu unajua watu si wanauza wanatoka vijijini kwao, unafaa kuja, unafaa kurudi huko kwenda kupiga ma votings.
Yeah.
Na maana hapo watu walifunga funga kwa siku ngapi, moja, mbili, tatu, ndio watu unajua hii ni historia, watu wanakuwa wanaoga, hiyo oga haiishi mara moja.
Yes. Yes.
Lakini kiukweli watu walikuwa nani, siku ya nne watu walianza kuwa na shughuli zao. Mi nienda sokoni na mi kile kipindi
Ehe. Ukarudi ukapiga media tour, ukaingia radio stations kadhaa.
kabisa nikazunguka watu hata huko kipindi nilienda kwenye radio kabla ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ilikuwa inafaa kuwa kama kesho, nikaenda kama leo.
Ehe. Hiyo weekend yake, ehe.
So it was fun, it was love man.
Nice, nice.
Maisha mazuri, everything is good.
Any new projects from Burundi? Because ulikaa Burundi sana. Did you do any project? Manake mimi najua wewe ni msanii ambao umefanya nyimbo na watu wakubwa sana. Tukiangalia Kenya umefanya ngoma na Kidum. Is there any comeback, any big song coming?
Bro, kuna kazi nyingi. Mi nimetoka Burundi, nimefanya video I think video 4 kama sio 3 ambazo tangia nianze kufanya mziki. Yaani ina maana sio sasa hii nasema kwamba nishafanya mziki na ine, lakini tangia nianze kufanya mziki sijafanya vitu kama hivi nimefanya hii awamu.
Haujafanya video kama hizo.
Ina maana ndio maana nasema kwamba ni kupiga hatua mbele kama 200 kitu kama hicho.
Ni kumoto. Ulipoingia Kenya, kolabo yote mpya?
Kenya communication, maana hicho kipindi ilikuwa ni ngumu kwenda kumwona mtu hey, ndugu yangu, hakuna mtu alikuwa, hata mtu unampigia simu namwambia bro, nataka nije kukucheka, na kwamba wewe ngoja kwanza hapa, ngoja kwanza, na ngoja kwanza kwa sababu nisije nikapigwa nani huko njiani mapanga, na wakati bado niko naelekea kwake.
Yes. Najua umebeba panga ama nini?
Lakini ilikuwa sawa.
Interaction yako na mzazi William Tuva?
Ilikuwa fun sana. Bana, popote alipo man, shout out sana. Yaani huyu ni mzee, yani na DJ Flash ama jamaa kweli, wamekuwa ndugu. Ndugu sana, ndugu sana. Mzee poa sana, yuko fresh ana enjoy.
Anaitwa Mzade.
Tumeingia pale tukapiga kazi ngumu. Man, big up sana ulipo.
So umerudi.
Kabisa.
What do you have for us now that umekuja, umerudi Marekani? Ni kipi kingine kinakuja apart from the 4 projects we are waiting for?
Bon, kiukweli kuna vitu ambavyo niko najaribu kubadilisha badilisha kimziki hapa kwa Arizona.
Okay.
Kivyangu binafsi, yes, I have a project that I can drop anytime soon. Naweza nika drop, nili drop ile album na kuna naanza sasa kudrop video zake. So kuna hiyo kazi ambayo naweza nikafanya nikasema kwamba inakuja kutoka, lakini ki general kwa community, niko na organize mambo ya ma shows, yeah, new talents generation, tuna push mziki wa kwetu nini, kila kitu tunapambana na maana kuna watu, kuna show ambayo hii kesho Saturday, sijui kama hii interview iko
Yeah, itakuwa kesho, by kesho itakuwa on, by leo itakuwa on air.
So kuna show ambayo itaanza kesho na saa 4. Na maana nikimaanisha saa 4, saa 4, Saa 4 usiku.
Kesho saa 4 usiku.
Vijana wa Arizona, wa kike, wa kiume, watakuwa wamejaza humu. Na maana wataperform kulingana na hali yao. Kila mtu atapewa nafasi yake kuweza kuchezesha mashabiki, kuweza ku tunataka kubadilisha game kabisa, ili kila mwezi angalau tupate show moja ya vijana waweze kuburudika, waweze kuenjoy, and that's a part of the things ambacho mimi naona kwamba ni muhimu sana na kikubwa sana nikiambatana na Dikobu.
Kubadilisha system. Kuna show ya vijana.
Naona kwamba tunaweza tukafikisha hizi talent za vijana kwa sababu kuna vijana wako talented sana vijana.
So what's the name of the show tomorrow?
Inaitwa
Niliona tu poster imeandikwa Dikobu something.
Afrusa and the Dikobu event.
Oh.
Yeah.
So Afrusa ikiwa inamaanisha
African USA.
African USA.
Yeah, ni Afrusa event.
So Afrusa ni Africans in USA.
Yeah. Yes.
Yes.
Kabisa. Kama wewe. Kama mja.
Niite msanii Foreman aka the baba yao aka the mwa. Hey, niko na msanii mkubwa ndani ya Marekani. Anakwenda kwa jina Don Brighter. Anakuambia kesho you have to make a date and don't be late, kwa sababu tutakuwa na show bab kubwa hapa hapa. If you want, check us tomorrow. Ama uko na advice yote na uambie mahali unapatikana, Instagram, social media handles.
Usikose. Ni Don Brighter, sehemu zote ni Donbrighther. Don Brighter, Mr. Breezy Easy Yagwa aka Mr. Frusamene. Usikose kesho kwenye Dikobu Music Night. Kesho Music Dikobu Music Night. Tunapiga hapa kuanzia saa ngapi? Saa 4, lakini sasa kuendelea na after party ni hapa hapa Dikobu Creation Center. Usikose, tuna enjoy mziki mzuri na nyuma ya.
Yagwa. Ji.
Niko freshi barida. Freshi barida. Niko freshi barida.